Hii ni Cyrus TV Online. Bwana Yesu asifiwe. Kwa mtazamaji unayezidi kutufuatilia kupitia Cyrus TV, Mungu azidi kukubariki zaidi. Nichukue nafasi hii kuiambia umma kwamba mchungaji wa kanisa la EAGT Evangelist Assemblies of God Katoro, Mchungaji Ernest Januari amefariki dunia. Tumepokea taarifa hii kwa masikitiko makubwa. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina la Bwana lihimidiwe. Kabla ya mauti kumkumba hayati Ernest Januari, tuliweza kuzungumza naye Cyrus TV na akatuambia mengi juu ya jinsi Bwana alivyomwita kumtumikia katika maisha yake na jinsi Mungu alivyomuongoza kufika mpaka Geita Katoro akimtumikia yeye. Na hapa pia anatueleza jinsi Mungu alivyomwokoa Januari na sumu aliyopewa. Mtazamaji wa Cyrus TV Online, tukamtazame hayati Ernest Januari kipindi alipozungumza na sisi wakati yupo hai. Bwana ametoa na Bwana ametwaa, jina lake lihimidiwe.
Ninaitwa Mchungaji Ernest Januari Gondwe, ni mchungaji wa kanisa la EAGT Nazareth Stamico Katoro. Nimefika hapa Katoro mwaka 2006 baada ya kustaafu Jeshi la Wananchi wa Tanzania. Na wakati nikiwa jeshini, namshukuru Mungu niliokoka mwaka 1987 baada ya kumuoa mke wangu anaitwa Tabitha William Lolo, ambaye nilimuoa kabla sijaokoka nikiwa jeshini kikosi cha 663 KJ Mwanza. Wakati nimemuoa, nimekaa mwezi mmoja tu, nikaamua kukata shauri kuokoka kutokana na maisha niliyokuwa nayo. Nilikuwa na maisha ya ajabu sana, pamoja na kwamba nilikuwa jeshini, lakini nilikuwa ni mlevi sana. Kama isingekuwa wokovu, hali yangu ingekuwa mbaya. Nadhani ningefukuzwa kazi hata kabla sijamaliza muda mrefu kwa ajili ya ulevi. Lakini namshukuru Mungu, mara baada ya kumuoa mke wangu huyu, nikaona vema nikate shauri la kuokoka ili kuachana na maisha yaliyokuwa mabaya ambayo yalinifanya kuwa maskini kwa ajili ya ulevi niliokuwa nao. Lakini mara baada ya kuokoka, namshukuru Mungu niliokoka katika kanisa la EAGT na mchungaji aliyeniongoza sala ya toba anaitwa Jackson Kamandu wa kanisa la EAGT Rumara Mwanza. Baada ya kuokoka nikaendelea na maisha mazuri, na mke wangu baba yake alikuwa mchungaji wa kanisa la Umwamsho, wanaitwa Mwamsho. Ndio maana nilimpata huyu mama kwa kuwa kanisa lao la Umwamsho hawakuwa na msingi mzuri wa kushikilia vizuri, ndio maana nilimpata. Lakini alikuja akanisababisha mimi kuamua kuokoka kutokana na jinsi ambavyo tulivyokuwa tukizungumza, akiniambia jinsi ambavyo maisha ya wokovu yalivyo mazuri. Mwaka 1988 nilienda kozi Dar es Salaam, kozi ya ufundi magari. Nilipofika Dar es Salaam nikawa naabudu kanisa la TAG kwa mchungaji Muhiche. Ndipo nilipobatizwa katika kanisa la TAG Mbagala kwa mchungaji Muhiche. Baada ya ubatizo, nilipomaliza kozi yangu nikarudi tena kikosini.
Nilipofika kikosini, kikosi changu kilikuwa Mwanza cha 663, na ndipo nilipokuwa nikisali kwa mchungaji Jackson Kamani. Baada ya kutoka huko, akanipa nafasi ya kuwa katibu wa kanisa. Nimeendelea na ukatibu wa kanisa na nikawa kwaya master, nikawa nikifundisha kwaya iliyoitwa kwaya ya uinjilisti. Maisha yangu yakaendelea kuwa mazuri, hali yangu ikabadilika mpaka na wazazi wangu nilienda likizo, kwa kuwa wao walikuwa ni wa Roman Catholic na baba yangu alikuwa ni katekista wa kanisa la Roman Catholic. Alijisikia vibaya sana kuona mimi nimeokoka. Akaitisha kikao cha wandugu ili kuniuliza ni kwa nini nimeamua kukata shauri kuokoka. Nikamwambia nimeamua kuokoka kwa sababu wokovu umenisaidia sana kuacha ulevi, kuacha na mambo mengine. Sasa ninashangaa ndugu zangu, kwa nini nyinyi mnaona ni vibaya mimi kuokoka? Baada ya hapo wakamshauri babangu kwamba aniache, maana ni mtu mzima, nina maamuzi ya kuamua kufanya chochote ninachokitaka. Basi baba akawa ameniacha, lakini mwaka huo huo babangu akapata umauti, akawa amefariki. Nikawa nimebakiza mama. Mama naye baada ya kupita miaka miwili naye alifariki. Kwa hiyo nikawa sina wazazi, hao wakawa wamefariki wote. Lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba nimeendelea na wokovu na nafasi yangu ile ya ukatibu wa kanisa nikawa sasa nimehama, yani nikahamishwa na serikali kuhamia kikosi cha 21 KJ Bukoba. Huko Bukoba nilifika kwenye kikosi kilikuwa kinaitwa Kaboya, yani 21 KJ Kaboya, wilaya ya Muleba. Hapo nikamkuta mchungaji Mahili, anaitwa Moses Mahili, alikuwa ni mchungaji wa kanisa la EAGT katika kambi hilo la 21 KJ. Namshukuru Mungu nilipofika pale, kwa kuwa nilikuja ni mzee wa kanisa. Nilipofika hapo tena nikakaribishwa katika kanisa hilo, nikapewa nafasi yangu ya uzee wa kanisa. Nikaendelea kuwa mzee wa kanisa katika kanisa hilo la mchungaji Mahili. Wakati nahamia hapo ilikuwa ni mwaka 94, wakati wa vita vya Rwanda. Kwa kuwa nilikuwa kwenye idara inayohusika na magari, nikawa sasa ninakwenda Ngara kule ambako ndiko kulikuwa kuna makambi ya wakimbizi wanajeshi, tukapelekwa pale Ngara, nikakaa sehemu palipoitwa Rusumo. Hapo Rusumo ndio kulikuwa kuna kambi letu, nikakuta hakuna kanisa letu la EAGT, nikaingia kwenye kanisa la PAG. Kanisa hilo la PAG nilipofika pale wakanipokea vizuri, na kwa kuwa ilikuwa ni kanisa dogo, nikashirikiana nao tukafanya mambo makubwa katika kanisa hilo, tukalijenga kanisa, tukawa sasa yani wokovu pale ukapamba moto, maana nilikuja na nguvu kubwa. Tukashirikiana na mchungaji aliyeitwa Simon, lakini ninachomshukuru Mungu ni kwamba pale jinsi alivyonipokea tulifanya nao kazi vizuri ya Mungu. Kanisa lile likabadilika, nikawafundisha uimbaji pale, nikafundisha kwaya, nikawa nahubiri pale, tunahubiri mitaani. Nafasi yangu kwa kuwa ilikuwa ni nzuri, mimi nilikuwa ni fundi magari ya jeshi pale, nilikuwa natengeneza magari. Kwa hiyo nafasi yangu ilikuwa hainizuii kupata nafasi ya kwenda kuabudu. Na namshukuru Mungu, hata kanisani kwangu walielewa kabisa kwamba huyu ni mtumishi wa Mungu, na nimefanya nao vizuri, wakanipenda hata kazini kwangu. Namshukuru Mungu, masio wote waliopita hakuna hata mmoja aliyekuwa akinizuia kwa habari ya wokovu, kwa sababu nilikuwa nachapa kazi vizuri. Na nachomshukuru Mungu ni kwamba nimefanya kazi nzuri. Ilipofika mwaka 96 nikaenda tena kwenye mafunzo ya kuongeza ujuzi wa magari. Nikajifunza kikosi cha 501 KJ, nikapata daraja la kwanza, wanaita Vehicle Tech Level 1. Nilipokuwa katika kanisa hapo Vehicle Tech ambapo nilipokuwa nikisomea, namshukuru Mungu ya kwamba palikuwapo na kanisa ambapo tulikuwa tunaenda kuabudu, na hapo pia nilikuwa napata nafasi ya kwenda kumwabudu Mungu. Na ilipofika mwaka 96 mwishoni, nikawa nimemaliza kozi, nikarudi tena Bukoba ambapo ndipo nilipokuwa nakaa. Baada ya kumaliza muda wangu jeshini mwaka 2006 ndipo nilipostaafu. Kabla ya kustaafu mwaka 2000 nilipata nafasi ya kuwa mchungaji katika kanisa la EAGT Kaboya baada ya mchungaji wangu Moses Mahini kuhamishwa kikazi, maana na yeye alikuwa ni mwanajeshi, alihamishiwa Biharamulo. Alipohamishiwa Biharamulo, mimi nikabaki pale Kaboya, ndio nikachaguliwa kuwa mchungaji wa kanisa hilo lililokuwa hapo Kaboya. Mwaka 2000 nikachunga hilo kanisa mpaka nilipostaafu mwaka 2006. Kwa kuwa nilistaafu jeshini, sikutakiwa kuendelea kubaki pale, ikabidi kanisa ni mkabidhi aliyekuwa katibu wangu wa kanisa, nilikuwa nimeweka kwenye ukatibu, nikamwachia kanisa la Kaboya. Nikaondoka sasa kuja nyumbani kwetu huku Geita. Geita huku ni nyumbani kwetu kwa kuwa tulihamia wilaya hii ya Geita mwaka 66. Wazazi wangu walihama kutoka Kigoma wakahamia mji huu wa Geita kwenye kijiji kinaitwa Bugurula. Pale Bugurula ndipo lilipokuwa kanisa la Roman Catholic ambalo alikuwa analiongoza baba yangu. Sasa mimi niliokoka kutoka kanisa la Roman Catholic. Nilipokuwa Roman Catholic nilikuwa nakunywa pombe, naingia kanisani, nafanyaje, lakini mara baada ya kuokoka niliacha kabisa pombe. Kwa hiyo nilipostaafu jeshi mwaka 2006 nikaja hapa Katoro. Nilipofika hapa Katoro nikaona ni vema nianzishe kazi ya Mungu mahali hapo, kwa kuwa kule nimekuja nikiwa ni mchungaji, na hapa pia nikaja nikaanzisha kanisa. Wakati naanzisha kanisa kulikuwa kuna magumu, kwa sababu wengi walisema huyo anakuja kutafuta anafanya ni biashara hiyo, anatafuta mpango wa yani kulikuwa kuna maneno mengi ya ajabu ajabu aliyofanya mpaka nikapambana na upinzani mkubwa. Lakini namshukuru Mungu ya kwamba mke wangu alinitia moyo, mama mchungaji wangu alinitia moyo kwamba tuendelee tu kumtumikia Mungu, tusiogope. Sasa kwa sababu na yeye aliridhia, nikamshukuru Mungu. Nilizania kwamba naye angeona ugumu, lakini Mungu alimtumia kunitia nguvu, tukaendelea vizuri, ndio tukaanza kanisa. Tumeanza kanisa mahali hapa, tulinunua kiwanja, tulishirikiana tukanunua kiwanja chetu wenyewe, lakini pia tulikuwa tumenunua spika moja ndio tulioanza nayo. Kazi ya Mungu hapa ilikuwa ni ngumu sana. Nimefanya kazi kwa ngumu na mapambano makali, lakini namshukuru Mungu kazi ikawa nzuri mno. Uzuri wake ni kwamba Mungu alikuwa akiendelea kunitumia vizuri, watu wakiokoka, watu wakiponywa, kila tulipokuwa tukiwaombea watu walikuwa Mungu anawafungua. Kwa hiyo kanisa langu likajitangaza lenyewe kwamba pale na pale kuna uzima na watu wakawa wanakuja kwa wingi. Sasa huo mwanzo wa kanisa hilo ndio uliosababisha mambo yakawa magumu kwangu, kwa sababu ilifika wakati tulienda kijijini kwetu mimi na mke wangu, wakati na tunasafiri tukafika sehemu ambapo kumbe sisi hatukujua, tulikaribishwa kula chakula, kumbe kile chakula kilikuwa kina hatari. Kwenye mboga fulani ambayo tulikuwa tumeandaliwa pale, Kumbe ile mboga kulikuwa kumewekewa sumu. Mke wangu hakuweza kuila, yeye alikataa mboga hiyo. Ilikuwa ni aina fulani ya samaki, walikuwapo wenyeji wa huko wanaita salali, samaki weupe wadogo wadogo, lakini watamu sana. Lakini hawa watamu, kumbe ndio kukawa kumewekwa sumu humo ndani yake. Nikala ile sumu kwenye samaki hao. Baada ya kutoka kwenye mji huo, nimeendesha gari kama dakika 20 hivi, ghafla nikasikia tumboni kuna vurugika, alafu macho yakawa hayaoni. Ghafla nikapaki pembeni. Nachomshukuru Mungu ni kwamba nilishangaa mke wangu aliponiombea, nikaanza kutapika. Nikatapika vitu vya ajabu vyeusi mpaka na vile visamaki. Tukashangaa hivi vimetokea wapi? Sasa kwa kuwa nilikuwa tayari nimekwisha kulegea na nguvu sina, mke wangu ndio akaniendesha, akaendesha hilo gari mpaka tukafika kijijini kwetu ambako tulikuwa tunaelekea. Akawaeleza kitu kilichotokea pale, wakanitafutia maziwa, nikanywa maziwa. Nilipokunywa maziwa yale maziwa nayo pia nikayatapika. Kuanzia hapo, na wakati huo ilikuwa ni 2015, mwaka 2015. Sasa kitu kilichotokea hapo mara baada ya kunywa yale maziwa, nikarudishwa hospitalini, nikakaa hospitali kama siku 5 hivi. Tokea hapo mwili wangu ukawa hauna nguvu kamili kama nilivyokuwa mwanzoni, kutokana na hali hiyo ya hiyo sumu niliyokula. Lakini namshukuru Mungu kwamba nimeponywa vizuri na naendelea vizuri na kanisa langu. Nimelianza kwa mwaka 88, mwaka 2008, 2008 ndipo nilipolianza kanisa hili. Sasa nilianza tukiwa na washirika wachache kwenye kakipande ka nyumba ya mgongoteni. Nilianza na washirika 8. Lakini jinsi ambavyo Mungu alivyonisaidia, baada ya muda mfupi, baada ya miezi kama 3 hivi, nikawa nimeshafikisha washirika 26. Baada ya kumaliza mwaka mzima, tayari nikawa nimekwisha kupata washirika 92. Hawa washirika 92 ndio wamelifanya kanisa sasa hivi limeongezeka, limekuwa kubwa sana. Jumla ya washirika tulionao kwa sasa tuna washirika 324. Hao wote ni watu wazima. Ukichanganya na watoto, watoto wako karibu 120. Ukiwachanganya unakuta tuna karibu jumla washirika 444 katika kanisa letu la EAGT Nazareth STAMICO.
Unawaambia nini sasa wachungaji ambao wanaanza, vijana ambao wanaanza huduma hii?
Nachowaambia ni kwamba wanapoanza huduma hii wajue huduma hii ni ya Mungu, wasiogope. Wanaweza kuanza kwa mwanzo mgumu, lakini Mungu anaweza kuwapandisha viwango pale tu wanapoendelea kufanya kazi kwa bidii na kumtegemea sana Mungu. Mungu anawasaidia kabisa kabisa. Mimi nilianza katika hali ambayo ni ngumu sana ya mapambano, hata na wachungaji wenzangu wakisema kwamba usijenge hapo, hapo ni karibu, kukawa na vurugu nyingi. Yote hiyo ni kuogopa kwamba labda napoanza nitawachukulia washirika, lakini kwa kuwa ni kazi ya Mungu, mtu asiogope kuifanya kazi ya Mungu. Mungu mwenyewe atakukuza viwango vyako vya huduma, utashangaa jinsi ambavyo watu wanavyozidi kuongezeka.
Sasa hivi pamekuwa na wimbi kubwa sana katika dunia leo ya mitume na manabii. Wewe unazungumza nini na unawaambia nini Wakristo?
Ni kwamba maandiko matakatifu yanasema katika nyakati za mwisho kutatokea manabii wengi wa uongo, na ndicho kinachotokea sasa. Lakini naposimama imara kwa kumtegemea Mungu, hao mitume na manabii watachuja wenyewe. Lakini unaposimama pamoja na Kristo Yesu unakuwa ni mwamba imara. Hawa mitume na manabii wanaodanganya watu, wao ni watafutaji wa pesa. Lakini wewe unaposimama kwa ajili ya kuifanya kazi ya Mungu vizuri, Mungu yuko pamoja na wewe. Na maandiko matakatifu yanasema, wakusanyikapo wawili watatu kwa jina langu, mimi nipo papo hapo katikati yao. Kwa Kwa hiyo vijana wasiogope kuifanya kazi ya Mungu. Inaanza kwa tabu, lakini baada ya muda unashangaa, baada ya dhiki ni faraja.
Lakini mitume na manabii hao hao wanatumia maandiko ya maji na chumvi. Wewe unazungumzia nini?
Sisi unapoona wanatumia maandiko ya maji na chumvi, lakini Yesu hakuonyesha mahali popote ya kwamba tunapaswa kutumia vitu hivyo. Hakuonyesha popote. Yeye alisema enendeni ulimwenguni mote mkahubiri Injili kwa kila kiumbe, aminie na kubatizwa ataokoka, na ishara hizi zitafuatana na hao waaminio, kwa jina langu watatoa pepo. Sio kwa jina la chumvi wala kwa jina la maji. Mtu anapofika mahali pa kuweka maji na chumvi, maana yake ameweka kitu kingine kabisa. Tunaweka mikono yetu juu ya wagonjwa kwa jina la Yesu, wanapata afya. Tofauti na hapo, hayo ni maigizo.